Kuna mtu alikuwa anawadanganya ya kwamba ukaenda kwa barabara una solve problems zako. Munasema ya kwamba hakuna kazi Kenya hii, na wakati huu unapata ya kwamba kuna empowerment projects ambazo serikali imeleta. Vijana wamekataa kujipanga wachukue zile pesa, wanasema kwamba serikali ina campaign. Serikali inakuletea pesa, wewe ujipange ufanyie chenye unaweza fanyia, unasema serikali ina campaign. Sasa wewe unataka serikali ikusaidie kwa njia gani? Mtu mwenye anakuambia uende kwa barabara ati uende kutafuta haki. Mandugu zangu, hakuna haki yenye hupatikana kwa barabara. Na ile kitu nataka vijana tujue ni kwamba mtu ambaye amekufa, unajua nilisikia vijana wakisema ya kwamba wacha niende kwa barabara nikufe ati future ya watoto wangu ikuwe mzuri. Na wewe mwenyewe huna watoto. Watoto wa gani hao wenye wanatafutia future mzuri? Na the moment you are fighting for a certain freedom, the moment you die, inaisha hivyo. Nani amekuambia nyuma kwenye umeacha ati ni kusafi? Kwa hivyo ni vizuri upiganie vita ambayo wewe mwenyewe uko pale, ya kwamba you will enjoy and see the future ambayo unataka kupiganie. Mtu mnaona mtu akishakufa hakunanga justice nyuma yake. Na the right of a human being ends at the moment he dies. Unaona wewe ukiniua sasa mimi nikikufa, wewe bado uko na haki mwenye umeniua, kwa sababu utakuwa na haki ya mtu ambaye ako arrested. Even if they arrest you, you still have a freedom, you still have a right. But the moment I die, I don't have even a right to choose where to be reserved. Sina haki ya kusema hata nitazikwa siku gani ama nipelekwe mochari gani. So ile kitu mnaendanga kwa barabara kutafuta haki ya mtu ambaye amekufa inakuanga ni kujidanganya. Lagat ndio huyo atarudi kazi. Ushahidi hailink Lagat na mauaji ya Albert Ojwang. Albert Ojwang sasa amezikwa. Lagat huyo ataendelea na ataishi, huyu mtu atakufa na miaka 90. Wewe unaenda kujipeleka mahali uumie ukufe. Ukishakufa mwenye anakupiga ukufe, yeye anaendelea kuishi vizuri. Rais William Ruto anajaribu sana kusukuma hii nchi kufika mahali ambapo inataka, lakini nyinyi unang'ang'ana kurudisha nchi nyuma. Wacheni niwaambie Wakenya, hii kitu ambayo mnatuambia hapa one term, although ni one term, it is only one term remaining. Hii moja tushamaliza. So tunauliza tu term moja hapa mbele. Watu wanakuja na propaganda. Kuna mtu amekuja hapa anasema ya kwamba ati affordable housing za Mukuru zimeisha. My friends, hakuna ujenzi wa Mukuru umeisha, bado watu wanajenga nyumba pale zinaendelea. Serikali ya William Ruto imeandika walimu kazi. Serikali ya William Ruto imetujengea stadium. Serikali ya William Ruto ndio imeleta mbolea ambayo iko na subsidy. Serikali ya William Ruto ndio imekuwekea security huko mahali hapa. Na wewe mtu anakuambia kwamba ati serikali haifanyi kazi. Wewe ndio huoni kazi serikali inafanya. Nikimalizia Mr. Speaker, wameuliza je,